Their covenant.
Nasema hata kama walikiweka juu ya milima, walikiweka juu ya milima, lakini hii damu itasikia leo kwamba kuna damu iliyoombewa katika madhabahu ya kinabii ambayo inafuta damu zote.
Through this blood, they will know that there is that covenant will break because of this blood that will be played in the altar of the prophet.
Sisi hatuna damu za watu za kuwapa.
We don't have the blood of people to give them.
Hiyo mizimu ya kwenu isikie,
So those are gods and these spirits don't hear.
hao wachawi wasikie, hao waganga walioapia jina lako kwa waganga wakasema wewe fulani hautofanikiwa, leo tunanyamazisha wakuone ukiwa unafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Those sorcerers should hear. Those witch doctors, we want to silence them and to see you being blessed.
Nataka wakashangae matokeo ya hiyo damu yatakachokifanya siku ya leo, ili aibu iwe juu ya maisha yao.
I want people to marvel for the things this blood will do in their lives.
Nataka kama wamezoea kukuona wewe ni mtu wa kulala kitandani, wakuone ukiwa unaamka unatembea kwa miguu yako mwenyewe.
And they have seen you sleeping, let them see you moving today.
Sijui kama naongea na Mkristo mtu mmoja hapa ambaye yuko mahali hapa aseme amina kubwa kwa jina la Kristo Yesu.
I need somebody to say a big amen.
Sema amina kubwa kama unafunguliwa.
Say a big amen.
Sijasikia amina nyingine.
Say a big amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
I'm speaking to somebody.
Kwa hiyo hata kama wamezuia, wamekaa, Isaya akakaa akasema, Bwana, ni kweli mimi ni nabii, lakini kuna jamaa amekaa juu yangu na amekula kiapo na amechukua nafasi ya kifalme.
And Isaiah saw that there was somebody who was standing before him as a king.